Mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri ametoa elimu kuhusiana na matumizi ya majiko ya gesi, na baada ya mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kugawa majiko 500 kwa babalishe na mamalishe wa kata 41. Na hapa mkuu wa wilaya ya Dodoma anatoa elimu ya matumizi sahihi ya majiko haya.
Mheshimiwa Mbunge Anthony Peter Mavunde ambaye kwa ushawishi wake, kwa uratibu wake, kwa mahusiano mema na wenzetu wa Oryx ameweza kutupatia leo majiko lakini pia mitungi ya gesi 500 kwa ajili ya wadau wetu kwenye wilaya. Hebu pigeni makofi mengi sana kwa ajili ya jambo hili. Tunaona makusudi ambayo umeyafanya kuakisi malengo, matarajio na dhamira ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipoanzisha ajenda ya kuwa na mjadala wa kitaifa na baadaye kuweka mikakati ya kutumia nishati safi ya kupikia ili kusudi pamoja na mambo mengine mengi kunusuru maisha ya kina mama, moja kwenye afya zao. Nataka tukubaliane hapa, kwa kweli mtu anayepikia kwenye gesi miaka 5 mfululizo na anayepikia kwenye kuni, sivyo? Uanze kupulizia nini mkaa wake ule moshi unaotoka. Wakikaa wapige picha hapa, nani anakuwa anaonekana bado mzuri mzuri hivi, mrembo mrembo wa gesi? Kwa hiyo kuna inawezekana kuna ambao wamekosa wachumba wazuri kwa sababu ya kupikia tu mkaa au kupikia kuni. Lakini hatufanyi sana tafiti, tukiulizana hapa wangapi wamepata athari za kiafya kwa ule moshi lakini na moto, pengine ni wengi sana, na pengine kuna watu wanapoteza maisha. Lakini uharibifu wa mazingira unaofanyika kutokana na kukata kuni au kuchoma mkaa ni mkubwa mno, na sasa dunia nzima inahangaika namna ya kufanya ili kurudisha uoto wa asili, kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia kulinda ozone. Kwa tunavyoona, Mheshimiwa Mbunge, umefanya jitihada kupatikana majiko haya ya gesi. Sisi kwenye serikali tunaunga mkono jambo hili, tunakupongeza kwa dhati na tunakuombea kila la heri, na Mwenyezi Mungu akujalie kwa jinsi ambavyo unajitoa, basi pia na wao pia wajitoe muda ukifika kwa ajili yako na kwa ajili ya chama chako. Sijui niongeze sauti kidogo. Yaani Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa jinsi ambavyo unajitoa kwa ajili ya watu hawa, na ule muda ukifika na pia wajitoe zaidi kwa ajili yako na kwa ajili ya chama chako kilichokuweka madarakani. Alikuwa anaongea MC hapa, wakati mwingine tukionacho mkononi hatuoni thamani yake. Rai yangu moja tu kubwa, gesi ni nzuri ikitumika vizuri. Nimeshaenda kwenye matukio yasiyopungua 5 nikihudumu kwenye nafasi hii hapa Dodoma kutokana na ajali za moto na nyumba kulipuka moto kwa sababu ya matumizi ya gesi. Na kwa hiyo nimefarijika sana kusikia kwamba ndugu yetu Bonite pamoja na timu yake watu Oryx, zaidi ya kuwapatia mafunzo majiko na mitungi ya gesi, pia watawapatia mafunzo. Tuwapigie makofi mengi sana. Nataka niwaombe kwa dhati, yaani kama hujapewa mafunzo ya hiyo mtungi wa gesi usiwe na haraka sana ya kuutumia. Nitatoa mfano mdogo, Mheshimiwa Mbunge. Nilikwenda kwenye maokozi pale Ipagala. Binti mmoja anajikusanya, simtaji jina lake kwa kuheshimu nafasi na kadhia aliyoipata. Kajikusanya, anafanya biashara zake, lakini anapenda kulinda haiba yake. Binti mrembo hivi. Kwa hiyo ameweka msichana wa kazi, anaangalia kijana wake mdogo miaka 3, na kwa hiyo ameweka gesi ili iwe rahisi kumhudumia mtoto na yeye mwenyewe. Sasa siku moja anarudi, anakuta pana changamoto hapo nyumbani. Kumbe ule mtungi haujafungwa vizuri, kuna harufu kama ya iviza. Binti wa kazi wala asijishughulishe ni kitu gani, akawasha jiko ili aweze kumtengenezea mtoto uji. Kumbe ile leakage, ile hewa ya gesi na harufu kama ya iviza, kumbe huwa ni ishara. Ukisikia hivyo, kwanza Zima, fungua madirisha yote, kama kuna feni washa, itoke ishe, ndio uweze kufanya nini? Washa lile jiko kwa maana ya gesi. Sasa ni mambo ambayo ni muhimu mkafundishwa mkayajua. Nisingetamani kusikia kwamba watu hawa hawajapata mafunzo, alafu siku moja tunaamka asubuhi, leo ni mtaa huu, kesho ni mtaa huu, kesho ni kata hii, kata zote 41 kuna changamoto za ajali za moto. Kwa hiyo niwasisitize kila mmoja ambaye amepata jiko hilo kwa kweli ashiriki mafunzo, na kama kuna ulazima wale wanaotoa mafunzo wajiridhishe kwamba watu wameelewa ndio wakabidhiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, maisha ya kila mtu mmoja yanatuhusu, yana umuhimu. Na pale mwanzo tumeongea, hakuna aliyevushwa mwaka huu kwa bahati mbaya. Kila mtu ni kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunatamani kuona mkifika makusudi hayo, muwe na msaada kwa familia zenu, kwa nchi yetu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, pamoja na mwakani mje mshiriki pia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kama alivyoongea Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa hotuba ya kufunga mwaka, alituhimiza sana mwaka huu wa uchaguzi tujiandae, tushiriki kikamilifu, tukachague viongozi kwenye ngazi ya mtaa wanaotufaa kutuongoza katika vipindi vitano vijavyo. Ni muhimu sana. Na sisi tunafarijika kwamba wilaya ya Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi, ambapo kuna programu nyingi za kupanda miti na kadhalika, kama namna ya kujionyesha Dodoma, lakini kushiriki kwenye kutunza mazingira, tumeweza kufanya tukio hili kubwa muhimu ambalo ni la kimkakati zaidi la kuwafanya muweze kuachana na matumizi ya mkaa na kuni na kutumia nishati safi. Kile pengine nisisitize kidogo, kusiwe na visingizio. Maana sikuwepo mwanzo wakati anaongea hapa mkurugenzi, matarajio yangu napewa mtungi pengine ushawekewa kilo 5 kilo ngapi, sivyo? Matarajio yangu. Kama sivyo basi nimechomekea kuomba hapo na mbunge naye atakazia, angalau watu wasipewe mtungi ukiwa tupu. Lakini rai yangu ni kwamba basi unavyoisha angalau tutengetenge fedha kidogo tuweke gesi nyingine. Itakuwa ni kadhia sana kwamba una jiko la gesi, una mtungi wa gesi, lakini ukiisha tu unarejea tena kwenye mkaa. Sasa itakuwa ni kiini macho. Mimi nategemea zile namba za simu za wauza mkaa na nani na kuni, si ndio? Yaani mkitoka hapo mnazidelete kabisa, zinakuwa hazina umuhimu wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, zilikuwa ni salamu fupi, lakini kwa kweli nimefurahi kuwa hapa. Nafurahi kuona rangi nyekundu ya mitungi ya gesi. Nafurahi kuona rangi nyekundu iliyokaa hapa, yani imekaa vizuri rangi nyekundu. Nadhani hii ni ishara kwamba jioni tutasherehekea kwa pamoja. Nadhani ni ishara. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, ripoti kamili kutokea katika viwanja vya Nyerere Square.